Mathare ghetto, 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 Mathare ghetto, ghetto, tuna struggle.
Mathare is a place I call home. It is situated approximately 6 kilometers from Kenya's capital, Nairobi City Center. Just like many other slums in Kenya, a walk through my neighborhood will give you a glimpse of exactly how populated my neighborhood is. It is approximated to host 600,000 people. A closer look home reveals our way of life. Sanitation is indeed a life-threatening situation. Trenches in the streets are filled with human waste and filthy water. In my neighborhood, there are poor drainage systems, garbage all over, few filthy public toilets and bathrooms that operate.
Ni aibu sana kama hii mtaro iko hapa. Wakati mwingine ukipita hapa utapata sewage imepasuka, ni mavi tu ndio inateremka. Kwa hivyo hiyo pia tunaona kuna upungufu wa drainage system, alafu sewer line mtaani, sewage zote zimetoboka. Zinatapakaa kila pahali. Hata ukiangalia wakati mwingine kama wakati ile zimevuja, utapata hii mtaro yenye tuko karibu imejaa mavitupu hata mpaka inatapaka barabarani. Na hapa ndio vyakula vile zile tunakula zinauzwa hapa hapa bado.
Hivi mafi tu sisi ndio tunakunia na tunatupatupa na tunakwama hapa juu hakuna mahali wanaenda. Hisi mtaro inajaa, hakuna mahali mtaro inaenda hivi. Sasa vile imejaa hivi, wakati wa mvua ikinyesha vizuri ndio itaenda, lakini hii area yote itajaa na hii hakuna mahali utapita hata ufike kuko shule juu. Choo tunalipa shilingi 5, inafunguliwa asubuhi, lakini usiku wanafunga. Ikifika saa tatu hivi wamefunga choo yetu.
Na saa zenye choo imefungwa mnaenda choo wapi?
Wengi wanakunywa kwa jua lao wanatupa.
Wanatupa kwa jua.
Wanatupa kwa njia.
Hali ya usafi yenyewe kitu yenye inatumiza sana ni sewage. Juu unapata saa mavi kama hii hapa hivi inashindaga tu hapa, hakunaga hata mtu afikiria vile inaweza toka hapo. Unapata watu wanachezea chezea hapa, maploti zote zinaleta tu mavi hapa, hakuna mahali pengine inaweza leta.
Walking along the trenches triggers serious need for upgrade. In this area, children stand a high risk of contracting diseases such as cholera, bilharzia, and other chronic bone diseases. It's along these filthy trenches that the children find their playground due to congestion that has since seen the population grow in big numbers.
Sasa uwaga ni tahadhari sana juu unaona watoto kama hawa watoto wadogo, mtu atatumwa keki hapa kwa hii duka, akipita hapa hivi keki hata ianguke hapa hivi, huyo mtu hii hataacha juu ajui hii ni nini na ajui ama inaleta ugonjwa yote, yeye itaanguka na alafu achukue na endelee kukula. Sasa unaona, sasa huwa kuna hatari sana na watoto juu hata mtu hii kama huyu unaona ako mguu tupu hivyo hivyo ndo natembea hata kwa hii shonde. Na pia hata hii si wasi, kuna zingine bado ziko wasi zaidi juu zimetapakaa hata kwa barabara mahali watu wanakanyaga.
Watu wanaogaga usiku kwa sababu hakuna mabafu. Utapata vile mpangilio ya mwenye ploti, ametengeza ploti yake lakini hakuna bafu wala hakuna choo. Ploti nyingi, moja moja ziko nazo, lakini ploti nyingi utapata hazina mpangilio poa.
Tushaingia ghetto, yani kama Dando, Soweto, Majengo, Ongwaro, Kiambio, Kibera, Kayaba, Kosovo, tunahangaika tukiwika wika, youth wachinjwa vichwa, youth wakatakatwa, youth tuko kwa shida, youth waharakishwa, youth tuko kwa giza. Yeah.
Not only do we have sanitation as a major problem, but also access to clean water has proved to be a case of chance, if not impossible. Most of the day-to-day time is consumed in search of this rare yet precious commodity. High demand and necessity of water will sometimes force us to solve the water situation by getting water from ditches which are not health friendly.
Soweto, Majengo, Ongwaro, Kibera, Dando, Soweto, Majengo, Ongwaro, Kiambio, Kibera, Kayaba.
Mathare ghetto, ghetto, ghetto.
Mtungi moja tunanunua shilingi 3, ndogo, kubwa ni 5. Sisi hatutreat maji, tunakunywa tu.
Inakija mausiku usiku masaa 4 saa 5. Sasa inapatia watu wakati mgumu sana wa kupata maji katika hii mtaa wetu. Alafu unapata maji iko sehemu mbali, kama maji iko hapa na ukiona wenye wanatoka chini huko hakuna pipe lolote wamefungiwa ikateremka chini wakapata maji. Sasa watu wanapata wakati mgumu kuchukua maji sehemu mbalimbali. Yes.
Mathare ghetto, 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 Mathare ghetto, ghetto, tuna struggle.
The struggle and hustle of clean water does not spare even the very young, as the hunt for this precious commodity is everybody's duty. Hence, children's school time is majorly interrupted by the search of water.
Okay, hali ya maji mpaka sasa ni mbaya kwa sababu zile maji ziliunganishwa illegally, hizo ndio tulikuwa tunaona kama zilikuwa zinakuja mfululizo, lakini kwa wakati huu hatuna tofauti na sehemu zingine wanalalamikia maji. Kwa sasa hii ile maji tunatumia ni ya pipe moja ya Nairobi Water. Kwa kila mtungi inauzwa hapa, wakati mwingine inauzwa shilingi 3, wakati mwingine shilingi 5 kwa kibuyu moja.
Majengo, Ongwaro, Kiambio, Kibera, Dando, Soweto, Majengo, Ongwaro, Kiambio, Kibera.
Mbali na hiyo, inabidi wakina mama wakati mwingine wanateremka kwa ile maji chafu, ile maji taka ile ya chini, ndio walete, ndio wafue nazo zile vitu kama manguo hivi.
Tunakunywa ni maji tumechimba, yani tumeweka maji ya mtaro, tumevuta huku juu. Sasa ni maji pia huwaga si maji safi vile. Hiyo ndo maji tunatumia kufua, watu watumia kukunywa. Juu wengine hawana hiyo time ya kuboil maji ama kutreat maji. Wanauaga wanaitumia tu hivyo hivyo.
Na maji iko throughout ama?
Huwa inabidi tuende kutafuta tu mahali maji iko. Mtungi moja huwa ni shilingi 3, ile mtungi kubwa ni shilingi 5, lakini hata wakati maji imepotea utapata mtungi hata na 50.
Water hivyo nikikuja itakuwa ina
Si kila mtu ata afford. Sasa itabidi ule mtu hawezi pata ni atumie ile maji itapatikana hata kama ni chafu kiwango gani. Hizi choo huwa wakati maji imepotea hata sisi tunaenda kuyatafuta mahali maji iko ndo tuoshe choo.
na tunachota hapa kwa water points, na kuna wale wana illegal connection, raia ujaribu wanafikia huko hivyo ndio wanachota.
Huwa unachemsha maji yenyewe, unatibu ama unafanya nini?
Okay, saa zile maji zimepotea na tuna wasiwasi na maji kama hizo, sisi tutumie hii water guard, hiyo ndio tunaweka tu. Yeah.
Mathare ghetto, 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 Mathare ghetto, ghetto, tuna struggle.
It is a situation that does not need logic to predict what may happen in case of a disease outbreak. Lack of proper sanitation, poor drainage system, and clean water scarcity cannot be emphasized enough Is among the core aspects that need timely attendance in order to improve on health risks in our area.
Mathare Ghetto.